Ujue kitu kimoja kwamba mawazo ya Mwenyezi Mungu ni mawazo ambayo ni tofauti kabisa na mawazo ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba kama vile ambavyo mbingu ziko juu zaidi ya nchi, anasema kadhalika na mawazo yake yako juu zaidi ya mawazo yetu sisi. Na kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuja kukusaidia, wewe unadhania ni kama vile Mungu amekuja kukumaliza, na kwa hiyo unakimbia. Na mfano mzuri ni pale ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwa katika boti, wameambiwa kwenda ng'ambo ya pili ya ziwa, lakini kufika katikati hali ya dhoruba ikatokea, na baada ya Yesu akawa anatembea kukuja katika maji kuja kuwaokoa wao, wakidhania kwamba Yesu anakuja kuangamiza. Mara nyingi msaada unapokuja unakuja katika sura ambayo katika akili ya kibinadamu inakuwa ni ngumu sana wewe kujua kwamba Mungu anakuja kukusaidia. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba fursa inapokuja inakuja imevaa overall, imevaa overcoat, imevaa nguo za kuchakaa, ndivyo inavyoonekana. Lakini kumbe fursa hiyo ndio fursa yenyewe ya kukutoa katika shida ulionayo kupeleka katika hatua ya pili. Nazungumza kitu gani hapa? Nazungumza kwamba kuna wakati Mungu anafanya mambo alafu akili yako inashindwa kuelewa. Mungu anaweza kainua watu wakawa maadui wengi. Kwa sababu gani? Kuna muujiza ameuona ambao lazima upate, na Mungu anachofanya huwa anaandaa maadui ili waje, na kupitia maadui yale wale unapata matokeo ya kwako. Yusufu tunamuona katika Biblia. Yusufu akaandaliwa maadui, ndugu zake. Ndugu zake kabisa Yusufu ndio wakawa maadui. Maadui hawa wakaweka mkakati wa kumwangamiza ndugu yao kupitia wivu. Mungu anaweza akachochea wivu ndani ya mioyo ya watu ili kupitia wivu ule wachukue hatua za hovyo ambazo utaziona ni za hovyo, lakini katika uhovyo ule Mungu anaona kabisa ndio uzuri wenyewe wa kukutoa wewe katika pointi moja kukupeleka pointi nyingine. Wakati ndugu zake na Yusufu wanaandaa mipango ya kumwangamiza, wamekazana duniani hapa kupanga mipango ya kumwangamiza mtu anaitwa Yusufu. Mungu alikazana kule mbinguni kupanga mipango ya kumfikisha Yusufu katika hatima yake. Nasema kitu gani? Marafiki zako siku zote watakupa company, lakini maadui watakupa crown. Unasikia vizuri pale? Narudia statement hiyo kwa nguvu. Marafiki zako siku zote watakupa company. Unapokuwa na marafiki wanakupa company, lakini maadui wanakupa crown, kwa sababu maadui wanachochea potential iliyo ndani yako. Kuna uwezo uko ndani yako ambao haujawahi kutumiwa na wewe hata siku moja, mpaka uchochewe na maadui ndipo uwezo ule uweze kufanya kazi. Na kila siku kuna uwezo ambao hauishi ndani yako, ambao kazi yake huo ni kukufanya wewe uchukue hatua ambazo hakuna wakati mwingine ulishawahi kuchukua, na kwenye kuchukua hatua unapata matokeo. Maanake ni kwamba ukiyafanya mambo ambayo hujawahi kuyafanya hata siku moja, ndipo inakupelekea kupata matokeo ambayo hujawahi kuyapata hata siku moja. Kwa nini unawachukia maadui? Mpaka Mwenyezi Mungu anakuambia ya kwamba wapende maadui zako, alafu anasema waombee wanaokuudhi. Ndugu zangu, kuna siri ya ajabu sana katika mawazo na hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni tofauti kabisa na hekima za wanadamu wa kawaida. Wakati pale ambapo unadhania kuna hatari, Mungu anajua kwamba kuna nini? Kuna baraka tele. Ufike point ukomae na uweze kukua. Na siku zote lazima uwe makini. Unaongea na watu gani kila siku? Watu unaozungumza nao kila siku wataashiria wewe utafika wapi. Na hii dunia ufahamu ya kwamba watu wengi katika dunia hii wana mawazo ya kushindwa. Na kwa hiyo unapokuwa na kampani na watu wenye mawazo ya kushindwa, maanake ni kwamba watakuvuta kuja kwenye level yao, level ya kushindwa. Na watu wengi wenye level ya kushindwa ni watu ambao wakifungua vinywa vyao wanaongea vitu ambavyo ni negative, vitu hasi hasi hasi, hawana chanya ndani yao. Na kwa hiyo unapojiachilia kuwa karibu na watu ambao wanaongea ma negative, na wewe baadaye unajikuta unaongea ma negative, baadaye unatenda ma negative, na baadaye unapata manini ma negative. Kwa sababu gani? Ndivyo ilivyo. Ulichopanda ndicho utakachovuna. Huwezi ukahamasishwa kuchukua hatua za kusonga mbele kwa kukaa na watu ambao ni manegative. Jichunge, ni watu gani ambao unawapa fursa kukuzunguka katika maisha yako. Watu unaoongea nao kila wakati watakufanya aidha usonge mbele, uende juu au uporomoke chini. Na kwa hiyo uwe makini kuchagua watu ambao unawapa nafasi na unawasikiliza mara kwa mara. Usimsikilize kila mtu, mpende kila mtu, lakini si kila mtu amekusudiwa wewe umsikilize, au kila mtu amekusudiwa awe rafiki yako wewe. Rafiki yako ni yule ambaye anakubidisha kuweza kufika kule ambako wewe umelenga kufika. Na nataka nikwambie mapema kwamba kila mwanadamu anatamani kufika mbali. Unawezaje kutamani kufika mbali alafu unakaa na watu ambao wanawaza kufika chini? Haiwezekani hata siku moja ukawa na mawazo ya tai Halafu ukawa na company na ukasikia raha kukaa na kuku na bata. Mungu akufungue macho pale ulipo. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukufumbua macho katika kona za aina mbalimbali. Nataka ufanikiwe na upige hatua katika maisha yako, uache alama kwenye kizazi chako, mpaka ndugu zako waseme hakika fulani alikuwa ni mwanamume, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na uelewi, anauelewa na ueledi wa nguvu ambao kupitia yeye tumefanikiwa na kusonga mbele. Usikae kae na watu wa kila aina, no. Unakaa na watu wenye destiny ya kwako. Na mimi nakwambia ukifanya hivyo utashangaa vitu vinaanza kubadilika. Jichunge na ujichunguze sasa hivi, hao watu ambao ni marafiki zako sana wanakusaidia nini wewe kufika kule ambako unataka kwenda? Kama ni mwanafunzi wanakusaidia vipi wewe kwenda katika kufanikiwa katika masomo? Mfanyabiashara wanakusaidia vipi? Mfanya kazi au mwanasiasa wanakusaidia kitu gani? Sio kila mtu unamsogeza kwako, no. Unakaa na watu ambao unaona kabisa wana kitu ndani yao, alafu wanakusukuma ili kwamba ufike kule ambako hujawahi kufika. Sasa unakaa kaa na watu kwa sababu ya umbea mbea na kuchekeshwa chekeshwa, porojo porojo. Sikiliza, porojo hazilipi bili. Unasikia? Ni kufanya kazi kwa bidii na kupata matokeo ndipo unapoweza kulipa bili. Naishia hapo katika siku ya leo. Kama nilivyosema, naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo. Kama unabarikiwa niandikie basi. Haya. Kama unasikia unaandika basi, unasikia tu afu unaondoka. Unaandika. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.